Almujibatul ghusl. Katika Uislamu kuna hali za kuoga, ina hukumu zake. Hukumu ya kuoga katika Uislamu imetakuja wajib, imetakuja mandub au sunna, imetakuja mubah, na imetakuja makruh, na imetakuja haram. Hizi ni hukumu za kuoga. Pindi gani kuoga inakuwa wajibu? Wajibu maanake nini? Lazima. Maanake wewe utake usipotaka lazima uoge. Yaani kuna vitu hauwezi ukafanya, lazima kwanza uoge. Ndio darasa letu la leo inshallah tutazungumzia leo. Kuoga yaweza kuja sunna, mfano kuoga ya siku ya Ijumaa, mtu anaoga aende kuswali Ijumaa. Siku ya Idi, kuoga ya siku ya Idi ni sunna. Hivyo hivyo hukumu ya tatu yaweza kuwa mubah. Kuoga mubah maana nini? Ya ruhusa tu, yani unaruhusiwa kuoga. Njoi kuoga tunaoga kila siku kawaida. Hivyo hivyo kuoga yaweza kuwa makruh. Ulikuwa unalazimika kuoga, lakini waoga na maji ya kuiba. Lakini mlango wetu ya leo tunazungumzia lazima pindi gani kuoga inakuwa lazima. Muislamu kuoga inakuwa lazima. Muislamu ana hali sita inampeleka kuoga lazima aoge. Hali sita. Hali ya kwanza, hali tatu inagawanyika baina ya wanaume na wanawake. Hali tatu. Hali zingine tatu ni kwa ajili ya wanawake peke yao. Kwanza, kuoga ni nini? Ghaslu inamaanisha kutembeza maji mwili mzima, maji enee mwili mzima ama itembee mwili mzima katika sheria ya Uislamu. Na hii ingine yote tunafanya maaksesware, sabuni, sijua kusirita mwili, mkono sirite mwili, ile ni maaksesware tu. Ile FM maji kuzunguka mwili au kutembea kwa mwili ndio inaitwa kuoga. Ya kwanza itakulazimisha wewe kuoga kichwa ya dhakari ya mwanaume kuingia ndani ya tupu ya mwanamke. Yaani hauwezi ukaswali, lazima kwanza uoge. Kama na mwanamke hivyo hivyo hawezi akaswali, lazima kwanza aoge. Mume wake hawezi akamwingilia, lazima kwanza afanye nini? Lazima aoge. Na ya pili anasema wa khurujul mani. Ya pili ni kutokewa na maji ya utu uzima, maji ya utu uzima sperm. Ilikuwa ni tendo la ndoa ama nje ya kitendo la ndoa. Na hizi mbili za shirikiana baina wanawake wanawake wanatoka nao maji ya utu uzima na wanaume wanatoka maji ya utu uzima. Na katika ile maji zinatoka katika tupu ya mwanaume na mwanamke zina aina tatu ya maji. Kuna mani, kuna madhi na kuna wadi. Ya kwanza almani. Ya kwanza ni ile mani yenyewe, sperm. Ile mani asili yake ni tahir, sio najis, sio chafu. Almani sio najis. Lakini ya kulazimu kufanya nini? Ya lazimu mtu kwenda kuoga. Ile aina ya maji ya pili inaitwa madhi, na mara nyingi huwa ya mtoka mtu wa mukadimatul shahwa, yani mwanzo ya matamanio ya mapenzi baina ya mume na mke. Wakati mume na mke wanaanza mapenzi, romance zile, ile madhi inatokaka, lakini hutahisi kama ilitoka. Hii madhi hukumu yake ni nini? Ni najis. Najis maana yake nini? Uchafu. Inamlazimu mtu kuoga? Hapana, haikulazimu kuoga. Ya lazimu kufanya nini? Itakulazimu peke yake kwenda kusafisha kwanza ile sehemu, kisha utawadhi, ushike udhu. Lakini ya kwanza ilikuwa ni mani. Mani ile ya kwanza ni lazima kuoga, na ile mani ya kwanza sio najisi, sio chafu. Sperme sio chafu, na sperme sio chafu. Ile mama, yani mani sio chafu. Yani inamaanisha mtu kwenye nguo yake anaweza kuwa iko na mani, anashika uzo na swali, haina shida. Mtu anaweza kaswali na nguo yenye kuwa na mani, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad karamna bani Adam. Tumekwisha Mwenyezi Mungu kisha kumtukuza mwanadamu. Sasa na mwanadamu wote anatokana na ile maji ya utuzima. Na ya tatu tunasema maji aina tatu hivyo hivyo inatoka katika tupu ya mwanaume na mwanamke, ni inaitwa alwadi. Alwadi nayo ni kama ile ya pili, hivyo hivyo ni Nyepesi sana kama ya pili. Ya pili nayo ni nyepesi, na hii ya tatu hivyo hivyo wadi ni maji nyepesi. Mara nyingi inatokea wenye kubeba beba mizigo ama unanyanyua kitu uzito, au wakati mtu kwa mgonjwa, ile pindi mtu anakohoa yaweza kutoka hivyo hivyo. Ya tatu anasema hedhi ni kutokewa na hedhi kwa kina mama zetu, madada zetu. Hedhi ni periode mensuelle. Na hii mlango ya hedhi tuligusia mambo ya hedhi katika darasa letu iliyopita, wakati tulikuwa tukizungumzia alamatul bulugh, mwanzo ya kitabu. Kitu inamlazimu mwanamke hedhi kisha katika ni kufanya nini? Ni kuoga. Akishaoga anakuwa na ruhusa ya kuswali, anakuwa na ruhusa mume wake yuaweza kumwingilia. Ya nne, anaendelea kusema mwalimu kitabu, nifasi ni damu yaendelea kutoka mama zetu baada ya kuzaa, na inaitwa nifasi kwa kuwa ni damu inayotoka baada ya nafsi. Yaani kawaida yake inakuwa ni siku 40, na mara nyingi mtawasikia wa mama, unasikia wakina dada, wakina mama wanakuambia alizaa lakini iko katika 40. Ile 40 maana yake nini? Ni ile 40 ya nifasi, ya damu ya nifasi. Na ikienda nyingi sana mwisho yake ni 60, siku 60. Lakini uchache wake inaweza hivyo hivyo, mwanamke anaweza akipata mara moja peke yake, mara moja. Yaani mtoto alizaliwa mkavu. Kwa hii hali mwanamke alipata nifasi ya siku moja peke yake ama ya mara moja peke yake. Ya tano, alwilada, kuzaa. Ile mujarrad mwanamke anazaa, mwanamke akishazaa moja kwa moja ya mlazimu nini? Mwanamke akishazaa moja kwa moja, akisha mtoto akishatoka lazima anafanya nini? Lazima anaoga. Na ya sita, almaut. Na ya sita katika mambo yanamlazimu mtu kuoga ni mauti. Ni mauti. Lakini hapa nani ataoga? Mauti atajogesha ama ni watu watamogesha mauti? Ni watu wamogeshe maiti. Na kafiri akifa lazima kumogesha. Kafiri akifa sio lazima kumogesha, lakini yafaa kumogesha. Muislamu lazima kumogesha. Hizi ni hali sita zinatakikana kwenye Muislamu, zinatakikana kwa Muislamu, zikamfikia moja katika hizi hali sita lazima kuoga. Swali, baadhi za swali zinakuja. Je, mtu akioga na udhu inaingia hapo kwa hapo? Mimi nikaoga, ni lazima tena nishike udhu? Jibu yake ni naam na jibu yake ni la. Itakuja naam, udhu inaingia ndani ya kuoga kwa hali ikiwa kama naoga ya kuoga ya lazima. Kwa parmizi mambo sita tunazungumza hapa, unataka kuoga ile moja, hii moja ya sababu sita, unanuia na udhu na udhu inaingia ndani yake, lakini kwa sharti wajichunga mkono yako isiguse wapi? Isiguse tupu yako. Mkono ikagusa tupu wakati uko naoga, lazima utashika udhu tena. Mtu atajiuliza na sabuni utajipaka vipi? Itakuja kaifia, itakuja namna ya kushika, namna ya kuoga, jinsi namna gani inatakikana tuoge. Itakuja picha ya namna ya kuoga. Na kuoga nyingine udhu haingii hapa. Kuoga yenye udhu inaingia ndani, lazima tunasema ikuwe kuoga ya lazima. Na kuoga lazima tushajua ni nini na nini. Kwanza ni hizi mambo sita tunazungumzia pale. Ikiwa kama una moja katika mambo sita tunazungumzia, udhu yako inaingia ndani. Ikiwa kama ni kuoga ya sunna ama kuoga ya mubah, yani kuoga ya sunna ni nini? Tulisema kama ni mtu anaenda kuswali Ijumaa. Je, mtu akaoga kwa ajili ya kuswali Ijumaa na udhu inaingia? La, udhu haingii. Lazima ukaoga ya Ijumaa, lazima ushike udhu. Mtu anatenda kuswali Idi, Aisha anaenda kuoga, lazima atashika udhu? Naam, baada ya kuoga lazima ushike na udhu, kwa kuwa hizi ni kuoga ya sunna. Unaona, ndio tofauti hiyo. Mtu akaenda kuoga kawaida, inamlazimu tena ashike udhu? Naam, inamlazimu ashike udhu. Hali peke yake na udhu inaingia ndani ya kuoga ni ile hali yenye mtu anaoga lazima. Mtu alikuwa na janaba, anaenda kuoga. Sasa ile kwenda kuoga ananuia na udhu moja kwa moja, pale inaingia moja kwa moja, udhu yake inaingia. Muallif kitabu anaendelea kusema wa furudul ghusli ithnani, nguzo za kuoga ni ngapi? Nguzo za kuoga ni mbili. Kuoga ni tohara kubwa au ndogo? Kuoga ni tohara kubwa. Alwudhu, udhu ya kushika udhu tulisema ni tohara ndogo. Tulishapita udhu. Kwenye udhu tulisema Tulisema furudhu zake ni ngapi? Kwenye udhu tulisema faradhi udhu ni sita, yaani nguzo za udhu ni sita na ni tohara ndogo. Lakini hapa kwa kuoga ni tohara kubwa, ina nguzo mbili peke yake. Tofauti ni aje? Mbona hii kuoga tohara ni kubwa ina nguzo mbili na tohara ndogo ina nguzo sita? Jibu yake ni kuoga mwili. Wakati tunaoga mwili inahesabiwa kama ni kiungo kimoja kwa kuoga, lakini kwenye udhu, wakati tunaenda kushika udhu, viungo, kila kiungo kwenye udhu kiko mustakil, kiko particulier, yani viungo yote ya udhu si kiungo moja. Mkono ni kiungo, uso ni kiungo separe, mkono ni viungo separe, miguu ni kiungo separe, na kupanguza kichwa ni kiungo separe. Anasema muwalifu kitab, furudul ghusli ithnani, nguzo za kuoga ni mbili. Ya kwanza anasema al-awwal nia, nguzo ya kwanza ya kuoga, nguzo yake ya kwanza ni nia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'mal biniyat. Kwenye udhu vile vile nguzo yake ya kwanza, udhu nguzo zake ni sita, nguzo yake ya kwanza ni nini? Nia. Na hivi hivyo kwa kuoga nguzo yake ya kwanza ni nini? Ni nia. Na nguzo ya pili ya kuoga ta'mimul badani bilma, ni kutembeza maji mwili mzima. Nguzo yake ya pili basi, maana yake kutembeza maji mwili mzima, unahakikisha sehemu yote ya mwili ilipata maji. Masikio kwa ima maplasi yote masikio yenye nakunjama kunjama nyuma masikio yenye haiko lazima ni ndani ya kinywa na pua peke yake, lakini zingine zote masikio na masikio sehemu yote, mkono yako kidole yako inaweza kufika, unapitisha mkono, maji lazima ifike. Kitovu yako lazima maji, unafungua kitovu, lazima maji ifike hapo. Na wale wa ndugu zetu wanene wanono, wale wanono wenye wana mwili mashallah, wenye mwili yao kidogo na inakunjama kunjama, lazima anafungua mwili, anahakikisha kama ni tumbo, anafungua fungua tumbo lake maji ifike, au shingo. Kuna watu shingo zao inakuwa kama inajigawa mara tatu hivi, sawa, lazima anahakikisha maji inaingia humo mote. Anazungumzia mlango mwingine, anasema shurutu tahara, yani shurutu wudhu wal ghasli 10. Anasema sasa hapa kwa hii mlango anazungumzia nini? Sharti sasa ya kuoga au sharti ya kushika udhu, anazichanga zote mbili. Sharti ya kuoga ya kwanza alislam, kwanza inamlazimu mtu awe nani? Muislamu. Sharti ya pili ni mtu au huyu mtoto awe mumayiz. Mumayiz maana yake nini? Huyu mtoto lazima awe na akili. Akili hapa inakusudiwa nini? Wanachuoni wanasema mumayiz ni yule mtoto mwenye yuko tayari, anaweza kala peke yake, yuala peke yake, yuakunywa peke yake, hivyo hivyo akaenda chooni aweza kustanji peke yake, anaenda kujiosha. Akishamaliza choo kubwa au choo ndogo, ye peke yake anaweza fanya nini? Kujiosha. Sasa mtoto mumayiz ikimtokea moja katika mambo sita tulizungumzia, lazima afanye nini? Aoge. Lakini atajua vipi? Baba yake mwenye anamsimamia, lazima msimamia, mwambie wewe, hii inakulazimu kuoga, kitendo hii kitendo kitokea lazima uoge. Ya tatu, sharti ya tatu, naqau anil haidh. Sharti ya tatu ni kuhusu wanawake. Ni lazima mwanamke akuwe msafi, kitu itamlazimika kuoga kwanza ajikontrole, je, iko na hedhi? Awe msafi kutokana na hedhi, yani awe yuko tu kwenye tahara. Sharti ya kuoga lazima huyu mwanamke ahakikishe kama haiko katika nini? Katika hedhi. Akioga na yuko katika hedhi, haram. Lakini kuoga mwingine atasema manake mwanamke atakaa karibu siku 3, siku 4, siku 6, siku 7, siku 15 haoge. Masala tunazungumzia ni kuoga ya lazima. Tulizungumzia aina za kuoga ngapi? Hukumu za kuoga ni 5. Yenye tuko nazungumzia hapa ni moja tu, ni hukumu ya kuoga ya lazima. Lakini kuoga ya kawaida ya mubah anaruhusiwa hata mara 5 kwa siku aoge. Kuoga ni ile ile moja, tofauti ni nini? Tofauti ni ile nia, yani awe msafi kutokana na hedhi au msafi kutokana na nifasi. Nifasi tushezungumzia ni damu inawatoka wa mama baada ya kuzaa, inaendelea mpaka siku 40 mpaka siku 60, yawezekana hata siku moja. Na ya ine anasema amma yamna'u lusuli ila alma'i albashar. Sharti ya kuoga nyingine, ahakikishe kwenye mwili yake Ahakikishe kwenye mwili yake hakuna kitu itazuia maji kufikia ngozi yake. Mfano nini? Mfano verni. Tunaona mama, mnajua verni hiyo wanawake wanapaka kwenye kucha, ile inazuia maji haifike ndani, haifike kwenye kucha. Au rangi. Ya tano, wala yakunu ala aludhi ma yughayyiru alma. Ya tano anasema na kwenye mwili kusikue kitu chochote yenye tabadilisha rangi ya maji. Sema alipaka poudre ya couleur kama ya rose, anapaka poudre, akishika, akianza kushika uso ama akianza kuoga, akitia maji ile maji inamwangika, haitwe tena maji, inageuka maji ya poudre. Sawa, lazima kwanza aondoe kwanza mambo itabadilisha maji, kisha ndio aanze kuoga. Ya sita anasema wal ilmu bi fardiyatihi, na mtu mwenye kuoga au kushika udhu, mtu mwenye kuoga au kushika udhu awe na elimu kama hii udhu anashika ama ile kuoga naoga ni wajibu, ni faradhi, ni lazima, ni lazima kwake. Na ya saba, wala yantakid fardhan min faradhihi sunna, na wala yantakida fardan min furudhihi sunna, asitakidi moja katika organi yenye iko naosha ni sunna. Lakini kinyume, alikuwa anashika udhu akaitakidi kama masikio ni faradhi, akaitakidi masikio ni faradhi, au kusukutua kinywa ni faradhi. Kila siku anakuwa anasukutua kinywa, anaitakidi ni faradhi, inadhuru haidhuru. Lakini akaitakidi kama uso, kuosha uso ni suna, yadhuru yadhuru. Na ya nane anasema walmau tahur, sharti ya nane ya kuoga aoge na maji masafi. Na ya tisa na ya 10 ni ka particulier kwa wale wenye wagonjwa. Ya tisa tulisema masharti za kuoga ni na kushika udhu, sharti ya kuoga na kushika udhu ni 10. 8 ni ya watu wote kawaida, ni ya watu wote kawaida, na 2 ya tisa na ya 10 ni ya watu particulier. Watu gani? Wale wenye wako wagonjwa, ana ugonjwa kama ya mkojo iko na mtoka toka saa zote, yaani hapa napo mkojo na mtoka, hapa napo mkojo na mtoka, wale wanaitwa daimul hadath. Na mwingine mgonjwa almar'atu mustahadha, ni mwanamke mwenye anatokewa damu baada ya hedhi kumalizika, baada ya periode menstruelle kumalizika, damu endelea kutoka. Huku sharti yao ni mbili. Sharti yao ya kwanza nasema adkhulul waqt, kwa hawa wawili sharti yao ni kuingilia kwa wakati. Kila wakati kaingia lazima afanye nini? Wakati kaingia lazima ashike udhu. Yeye hawezi akashika udhu kama mimi na wewe kuanzia magharibi tulishika udhu mpaka isha tutaswali na ile udhu. Hapana. Yeye kitaka kuingia wakati hivi ndio lazima ashike udhu. Hawa wawili hawa. Na ya 10 muwalatu lidaim alhadath, kufuatanisha. Wakati anashika udhu au anaenda kuoga lazima viungo vifuatane. Akimaliza uso lazima mkono moja kwa moja. Lakini mtu mwenye hana mgonjwa anaweza akashika udhu, maji inamalizikia, anaenda msikiti ofisi, anakamilisha mikono, anafika ofisi, msikiti ofisi, maji inamkamilikia, anaenda msikiti sijue ya huko Katindo, anakamilisha kichwa, kupanguza kichwa, anaosha na miguu, mapati ya mwili ilikuwa kauka, haina shida. Maana yake ndio inaitwa muwalati. Tulizungumzia aina za kuoga sita, hali sita za mlazimu mtu kuoga. Na tukasema kwanza kuoga yenyewe, hukumu za kuoga ziko tano. Kuna wakati kuoga inakuwa ni lazima, kuna wakati kuoga inakuwa ni sunna, kuna wakati kuoga inakuwa ni mubah, yani ruhusa ya kuoga. Kuna wakati inakuwa makruh, kuna wakati inakuwa haramu. Sawa. Sasa mlango wetu tulikuwa tunazungumzia hapa ni wakati kuoga ni lazima. Wakati kuoga inakuwa lazima. Mambo sita inampeleka mtu kuoga ya lazima. Bila kuoga hutafanya ibada. Bila kuoga hutafanya kitendo ya kama kitendo fulani. Mfano tukasema, mfano ya kwanza tukasema katika mambo sita na mlazimu mtu kuoga, tatu ni baina ya wanawake na wanaume. Baina ya wanawake na wanaume tunakutana katika tatu. Na tatu ni ya wanawake peke yao. Yaani wanawake wanatotalize sisi. Wanaume tuko katika tatu. Katika ile tatu yenye tunachangana, tunakutana wanaume na wanawake, ya kwanza ni pindi kichwa ya dhakari ya mwanaume, kichwa ya utupu ya mwanaume itaingia katika utupu ya wanawake.
Moja kwa moja inamlazimu mwanaume kuoga, moja kwa moja inamlazimu mwanamke kufanya nini? Kuoga kabla hajafanya ibada yoyote. Akaingia kwenye ibada hajaoga, haramu. Ya pili tukasema ni kutokewa kwa manii. Njoo kwenye swali yako iko. Ni kutokewa kwa manii. Manii ni maji ya kiu ya utu uzima. Inatoka baada ya matamanio, inatoka baada ya matamanio mtu kwa mke wake au kwa aina yoyote, kwa ndoto, kwa usingizi, yaweza kutoka. Ikimtoka mtu anaamka anakuta aisha tokewa na ile maji ya utu uzima, inamlazimu kuoga. Tukazungumuza kwa hii maji ya utu uzima ni tahir, sio najis. Maji yenyewe, ile maji ya utu uzima, sperm ile ni tahir, yani ni maji safi. Ni maji masafi. Kwa nini? Maana yake inamaanisha inaweza kuwa kwenye nguo, taenda nashika uso na swali, haina shida, sio najis. Tofauti na maji mengine mawili yatoka yataka kufanana na hiyo manii, lakini sio manii. Hizi maji mbili hivyo hivyo haina sifa ya manii. Sifa ya manii kwanza inatoka kwa matamanio. Pili, ina harufu. Ina harufu ikiwa kama ni maji maji, ile manii ni maji maji, utasikia na harufu kama farine ya ngano, eh? Na ikiwa ishakauka, waweza kulala kisha unakuta ile kisha kauka. Ikiwa ishakauka kinusa, utasikia inanuka kama nini? Kama yai. Ile ndio sifa ya manii, ya ile maji ya utu uzima. Kisha kuna ile maji mengine mawili, madhi na mani, madhi na wadi. Hizi mbili ni najis. Hizi mbili ni najis. Wakati mtu anakuta, oh, mbona nina maji kidogo hapa, ili ni mkojo ni nini? Anapeleka, itakuwa ni ile moja katika ile maji mbili. Ili inatokakaje? Ile inatokaka ile ya pili kwanza inaitwa madhi. Ile madhi inatoka mwanzo ya matamanio. Wakati mume na mke wangali mwanzo mwanzo, ile karese sijue matamanio, romance zile inatokaka ile. Lakini wakati inatoka mtu hatasikia. Tofauti na maji ya kiume. Maji ya kiume kitoka tu lazima utajua. Na utasikia ile ladha. Na utasikia ile ladha, na inapotoka unasikia mwili na ishatoka, unasikia na mwili na inaregea. Ile ni manii, ile ndio maji ya utu uzima. Lakini zile zingine mbili hata ikitoka hutasikia, hutasantira ilitoka saa ngapi. Na pia na ni kidogo, haikuwa mingi, manii ni nyingi. Sawa. Kisha hivyo hivyo zile mbili, moja inatoka kwa matamanio, mwanzo wa matamanio, na ya pili inatoka ile wadi, inatoka mtu alibeba kitu kizito, mtu alibeba mzigo ya uzito sana, inaweza kumtoka, hata sikia inapomtoka, lakini atakuja kuangalia, mbona kuna maji maji hapa, ni ile wadi. Ile hizi mbili za mwisho ni najisi, ni uchafu. Ukaziona kwenye nguo lazima uende kuosha kwanza ile sehemu, kisha ushike uso. Lakini mani ukaiona kwenye mwili, ushika tu uso swali, hata iko kwenye nguo haina shida. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad karamna bani Adam, tumekwisha kuwatukuza wanadamu, na wanadamu wote anatokana na ile maji ya utu uzima. Mwanadamu anatoka na sperm.